Leo Septemba 17, 2022, Umoja wa Sanaa Manispaa ya Sumbawanga kwa kushirikiana na Ofisi ya Utamaduni wamefanikiwa kumzika kijana Frank Nkulu ali maarufu kwa jina la Sachi Master ambaye alikuwa ni msanii wa mziki wa Singeli. Afisa michezo wa Manispaa ya Sumbawanga ndugu Adam Tunga amesema kuwa mnamo mwaka jana 2021 ofisi ya mkurugenzi ilipata nafasi ya kualikwa kwenye tamasha lililoandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo kijana huyo alishika nafasi ya 4 Tanzania nzima katika mashindano ya kusaka vipaji vya sanaa. Kijana huyo alikuwa na wiki moja tu toka arudi nyumbani kwao Sumbawanga akitokea chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo kwa ajili ya kuhudhuria tamasha la Fiesta linalofanyika leo Septemba 17. Hata hivyo, chanzo cha kifo chake bado hakijafahamika kwani ilikuwa ghafla tu. Msiba huo umehudhuriwa na ndugu Aberi Ndaga, afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, akimwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Abbas Hassan, na kutoa salamu za pole.
Mimi nilikuwa nakuja huku Sumbawanga jana kwa lengo la kuiwakilisha baraza na wizara kwenye tamasha la Fiesta, lakini nilipotua Mbeya, sasa najiandaa kutafuta usafiri wa kuja Sumbawanga, nikapigiwa simu na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba amepokea taarifa ya msiba wa kijana wetu Francis Nkulu. Sasa akawa na hamaki kwamba je, wizara au serikali itawakilishwa na nani? Lakini wakasema bwana, kuna mtu anaenda kwenye Fiesta Sumbawanga. Kwa hiyo nikaambiwa basi nije niwakilishe kwa niaba ya serikali. Sasa nisingependa nitoe maneno yangu, niwasilishe salamu za rambirambi kama zilivyotolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Abbas Hassani. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na taasisi zake ambazo ni BASATA, COSOTA, TASUBA na Bodi ya Filamu Tanzania imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha ghafla cha msanii mwenzetu Francis Nkulu. Kwa niaba ya serikali na umoja wa wasanii, ndugu, jamaa na marafiki, kwa mwanamuziki kijana ambaye maisha yake ya kimuziki nao yalikuwa maisha yake ya kimuziki yalikuwa yameanza kushamiri. Ni hivi karibuni marehemu Francis Nkulu alikuwa kwenye mafunzo ya muziki kwa kipindi cha mwezi mmoja katika Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, ambapo alihudhuria mafunzo hayo ya muda mfupi ya muziki na kupata cheti. Mafunzo hayo yaliratibiwa na kugharamiwa na serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na BASATA na TASUBA. Aidha, marehemu Francis Nkulu alikuwa miongoni mwa wawakilishi katika shindano la muziki la Taifa Cup mwaka 2021 akiwakilisha mkoa wa Rukwa. Hakika ni pengo kubwa sana, kwani serikali na wizara tulitamani kuendeleza na kumlea kijana huyu, lakini Mwenyezi Mungu amempenda sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Sasa nipende tu kuwasihi ndugu, kweli tumeondokewa na mwenzetu, inauma. Hata mimi ingenitokea ingeuma vile vile. Lakini hii yote ni mipango ya Mungu. Haijalishi umauti umekukutia wapi. Leo hii Sachi tumemlaza hapa, lakini tumeona umati uliojitokeza. Manake inaonekana aliishi vizuri na watu wa Sumbawanga. Yaani hii dalili inaonyesha kabisa kwamba aliishi vizuri na watu wenzake wa mkoa wa Rukwa na hasa wa mji wa Sumbawanga. Kwa hiyo tushukuru sana hilo. Mungu ni mwema. Tunapita kipindi kigumu mama pamoja na ndugu, lakini tusiache kumuomba Mungu. Kila kitu lazima tumuachie Mungu, ndiyo aliyepanga. Asanteni sana.